Habari gani wanafamilia 2GETHER online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch ya mrembo kutoka 254.
Yep. Mm.
Bwana, naona Tanasha pendeza hapa bwana. Huyu mtoto ndo okay, sio Mkenya, sio Mkenya totally.
Mm.
Mchanganya kidogo eti.
Mm. Half caste yao.
Niko najiuliza, Mkenya huyu kidogo yuko tofauti kidogo.
Mm.
Naona Tanasha anaendeleza bado kupost video tofauti tofauti kule TikTok, na aliwauliza hapa mashabiki zake juzi kwamba mnataka kule niwe nawapostia video gani?
Mm. Okay.
Watu wakawa wanamwambia bwana, tunataka wimbo fulani wa Nicki Minaj, tunataka wimbo fulani wa nani, sijui Drake, sijui nani, sijui nani. Akasema okay, msijali, nitakuwa naziposti.
Mm.
Sasa naona hapa tayari kaposti ngoma hii ya Nicki Minaj.
Okay.
Hii ni nani? Cardi B, Nicki Minaj.
Hiyo toka mimi Nicki Minaj. Mm.
Yeah, alikuwa akirembua rembua. Sasa Tanasha hata achezi.
Yani TikTok yake imepoa kama uji yani, sio wa juzi yani.
Yeah.
Wanataka ucheze eh? Kwa sababu la kule watu wanataka waone uwezo.
Sema mwanangu wako una
Mm? Ah, Tanasha kapoa sana. Tanasha kapoa sana. Tusimunye maneno. Kapoa mama NJ katulia yani takiwa TikTok kama unaongea kama ni nini unacheza nini. Sasa Tanasha anakuwa anafanya tu hivi yani kawaida sana. Ili uweze kupata wafuasi wengi TikTok lazima uonyeshe uwezo kwanza wa kuyakata magoma nini. Chukua ligoma moja ambao ni kali la kufanya ukatike katika cheza mama. Nyonga kibaskeli.
huyu Tanasha naona tena ameweka tena comment yake hapa.
Mm.
Mbona aga anajikomentia?
Si kawaida. Kwani kimekushtua nini yani?
Yaani kujikomentia yani
Si kawaida tu. Amejiona akasema najiona mimi. Akajishangaa sasa, ila hapa ni hatari.
Haya bwana. Jamani, kuna video hapa ameweza kuposti, hebu tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu anasema kwamba hi Queen Tanasha. Kwa sababu kwamba mimi ni dokta wa mbavu. Naombeni mnifollow kwa vituko konki.
Okay, vichekesho. Sawa.
Huyu anasema kwamba mwambie Diamond mama yake, kwamba mwambie Diamond na mama yake wakuforo.
Nani anasema hivyo? Ana huyo jamaa alisema hivyo au?
Sijui anamwambia Tanasha.
Okay. Kwa Diamond hajamfollow? Au shaga mwanfollow?
Kamfollow bwana.
Huenda shajitoa kwenye kinyang'anyiro akasema kwamba ushaachana wewe, haina haja tena mimi kwenda.
Hamna, hajawahi kumwanifollow. Yule jamaa gana.
Umeshapita kwa lakini.
Anaheshimu sana baby mama wake.
Sasa umeshapita una control. Watu wanaosema hivyo ukuta ameshamuona Tanasha Monde ashajikataa.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Cardi B on fire. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema natural body Tanasha Donna Oketch. Sasa wengine wanasema kwamba ni Uturuki.
Sio Uturuki, si Kenya yule. Alifanyiwa Kenya. Wanaambia maua ya mkopo. Ulifanyiwa surgery lakini ni za mkopo.
Hivi ilifikiaga wapi bwana hiyo kesi yake ile? Alafu sasa semaga kwamba kuna watu sijui wanataka unichefue sijui nini.
So wanasema ni mambo ya rumors tu hayo. Mtu anaandika story ya uongo, anataka kuongea, anatafuta.
Attention.
Sasa alikuwa anamuongelea Edgar, si Edgar, si Edgar yule, akisema kwamba anakuwa anaandika kitu kumchafua mtu fulani aweze kupata wafuasi. Kitu ambacho sio kizuri, kumchafua mwenzako, haipendezi. Kwa hiyo
Kampuni je?
wale walikuwa si na ujumbe, kampuni hii ililalamika kwa Edgar ndo akatoa habari na wenyewe kuandika sijui kwamba Tanasha si tunakudai kwenye peji zao. Kwa Edgar ndo yalionekana yale mambo. Kwa hiyo unakuta sometimes za kuunda tu.
Kwa sababu kwamba you look good girl. I love the way you keep it together. Kwa sababu kwamba Tanasha Donna Oketch, I love you so much. Kwa sababu kwamba wow, extremely beautiful. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasemaje kwamba siku hizi bwana sijui hata wimbi. Anasema long time sijawahi kusikia hata wimbo wako mpya bwana Tanasha.
Siku nyingi kutoka miezi miwili,
Mwambia kwamba nowadays hauimbi hata.
miezi kutoka mwezi wa 12 mpaka saa hii hajaachia ngoma. Kwa hiyo muda umeenda sana. Achie ngoma watu wa enjoy, waburudike.
Lakini miezi miwili michache.
Miezi miwili Sasa kwa sema na EP. Sasa unaangalia miezi miwili baada tena baada hapo sasa anaweza kukaa tena muda mrefu, atoe tu ngoma. Huyo hayuko chini ya sheria, si nini ile collab na kubana itakuwa toe ngoma moja au mbili. Yeye atoe tu ngoma kadri ya uwezo wake. Mashabiki aweke ndo kwanza unajua unapoingia ukiwa bado hujawa na empire kubwa, ndo kwanza unajitafuta kutengeneza fan base. Inabidi uweke karibu mashabiki zako kwa kufanya kazi nyingi sana mara kwa mara tofauti tofauti. Kuna nyimbo ambayo wataipenda, wengine watasema kwamba hii umeua, hii hapana, hii vitu kama vile. Kwa hiyo unafanya kazi mara kwa mara kujiweka karibu na mashabiki zako. Ndio mambo yanatakiwa yawe hivyo.
Sasa kwamba Tanasha Donna Oketch tupigie chapuo huko UN. United Nation, au sio? Anasema hapa Tanzania vijana wengi ni jobless, wapate pesa na kwamba watupe pesa na silaha, si tuende tukaisaidia Ukraine.
Utakufa kama nzige yani walivyoishaga. Mjifanye kama sisi tukasaidie. Kuna watu ambao wanajitoa hivyo, sasa kwamba mimi nikasaidia hii hapa do. Sasa mimi naenda. Nenda mafunzo ya JKT haya, naenda unasema na mimi acha nikajaribu na mimi huenda nikawa mshindi. Kapandishwa na cheo. Mnaisha kama maji. Isha kama maji yako kwenye ndoo na nyoa na mbuzi wanakunywa. Tayari.
Na nili huyu hapa mwingine anasema kwamba beautiful, kwa sababu kwamba you look so sweet, kwa sababu kwamba take me out to dinner, kwa sababu kwamba I love you madam so much, kwa sababu kwamba wewe ni real definition of beauty. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje Tanasha tunakupenda sana. Anasema kwamba we are running there now kule TikTok, au sio? Kwa sababu kwamba you look so sweet. Anasema kwamba video chooni mai. Anasema sijui video hii amerekodia chooni.
International. Inawezekana kuna sehemu zake nazozielewa.
Hii si nali bafuni eti.
Chooni mwa tayari. Itakuwa ni chooni.
Hamna bafuni bwana hapa.
Mabafu ya kisasa, si unajua
Lakini ila Tanasha naye alikosa sehemu nyingine kweli ya kurekodia.
anaenda bafuni.
Eti.
Yeah, yes, ndo labda ndo sehemu anapo feel happy akiwa mle ndani. Ukiwa bafuni itakuwa uwe mazingira ya ndani, sasa cheza ngoma ambayo umejiachia tu, kuna oga oga yani nini.
Sasa hivi hamisha paka makeup afanyeje alafu hapa kwa hapo leo bafuni.
Sasa hivyo unaenda bafuni. Bado kadogo. Bado kadogo yani. Yani bado kana akili za kibinti kadogo. Tukaache tu. Hamna namna.
Haya bwana. Bwana weka comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.